Energy 120.
Mtazamaji wa Ruvuma TV, karibu sana katika kipindi hiki cha Energy 120 au nguvu ya 120 ambacho kinakujia hapa Ruvuma TV online na ruvumatv.com. Uko nami Ditanyoni, ungana nami hadi mwisho wa kipindi hiki. Kikubwa leo hii, mtazamaji wa Ruvuma TV online au ruvumatv.com, tunaangazia vuguvugu la uchaguzi ambalo limejiri katika mkoa wetu wa Ruvuma, hususan katika klabu ya Majimaji ambapo inatarajia kufanya uchaguzi wake pale Agasti 5, 2017.
Energy 120.
Uchaguzi wa Majimaji utapata nafasi ya kuwachagua viongozi ambao wanachama wenye vigezo vya kuwachagua viongozi wapya ambao watakaiongoza klabu hiyo ya Majimaji kwa maendeleo ya mkoa wa Ruvuma kwa kipindi cha miaka zaidi ya mitatu. Kwamba uchaguzi huu unafanyika ni mara baada ya wale wa awali waliokuwa wanaiongoza klabu ya Majimaji kufikia kikomo chake. Kwa hiyo sisi tumekutana moja kwa moja, Ruvuma TV Online imekutana na katibu wa kamati huru ya uchaguzi ambaye pia ni mwanasheria wa marefa katika mkoa wa Ruvuma, sio mwingine Elesius Ndunguru. Yeye anaelezea vigezo vipi ambavyo vitatumika kuweza kumpata kiongozi mpya wa kuiongoza klabu ya Majimaji.
Vigezo vya msingi ambavyo vinaonekana pale hivyo vya umri, ambacho pia kimekuwa kinagonga sana vichwa vya watu kila ninaposikia uchaguzi, na ndicho kipo hapa. Katiba ya Majimaji inasema kwamba ili uweze kuwa mgombea, ukishakuwa mwanachama, ukishakidhi umri, una uzoefu kwenye masuala ya mpira, wewe unagombea. Lakini kanuni za TFF zinasema ili uweze kugombea, pamoja na kuwa na umri, uzoefu kwenye mpira, lazima uwe na elimu angalau kidato cha 4.
Na huyu alikuwa ni Ndunguru, katibu wa kamati huru ya uchaguzi ya klabu ya Majimaji ambaye anatarajia kufanya uchaguzi wake. Sasa cha ajabu ambacho kiliweza kujitokeza kwa siku hii ya leo ni kwamba uchaguzi wa Majimaji kutokana na sheria na katiba yao inatofautiana kabisa na TFF. Mimi nilitaka nijue kwa sababu gani katiba ya Majimaji na katiba ya TFF inatofautiana na wakati Majimaji yanaendelea kucheza katika ligi kuu ya Tanzania bara.
Ya Majimaji na katiba na kanuni za TFF, kwa sababu kama nilivyosema hapo awali, katiba ya Majimaji ilitungwa wakati Majimaji sio mwanachama wa TFF, kwa maana ilikuwa iko chini ya SUFA by then. Sasa ilipokuja kuwa mwanachama wa TFF baada ya kuwa anacheza ligi kuu, ina maana katiba yake inatakiwa kuendana na katiba ya TFF. Sasa kwa kuwa katiba ya Majimaji inaenda kinyume na katiba ya TFF na kanuni za TFF, maanake katiba ya TFF ndio inatakiwa kuifuata.
Mtazamaji wa Ruvuma TV, tunasonga mbele na kipindi chetu cha Energy 120 au nguvu ya 120, ambapo baada ya kuweza kufahamu tofauti ambazo zilizopo katika katiba ya Majimaji na katiba ya TFF, sisi natupa fursa ya kuendelea mbele na kipindi chetu, ambapo sasa hivi tunakuja kuangazia utaratibu ambao mgombea atahitaji ambapo pale anapotaka kuchukua fomu yake, ambapo unaambiwa kuna gharama ambazo zinapaswa kutolewa kwa yule ambaye anastahili, kwa sababu nafasi zinazogombaniwa ikiwepo mwenyekiti wa bodi ya Majimaji, makamu mwenyekiti wa bodi ya Majimaji, pia na wajumbe ambao hao wote watastahili kuchukua fomu, lakini kwa vigezo maalumu, pia kwa kuchangia kiasi cha fedha kama sheria ya TFF inavyoruhusu. Huyu hapa Elesius Ndunguru ambaye ni katibu wa kamati huru ya uchaguzi wa Majimaji, yeye anabainisha
Kanuni za TFF zinaeleza kwamba unapofanyika na uchaguzi, kama mtu anagombea nafasi ya mwenyekiti na makamu mwenyekiti, basi ada ya fomu ya ugombea ni shilingi 200,000. Kama mtu anagombea nafasi ya ujumbe wa bodi kama ilivyo kwa Majimaji, ada ni shilingi 100,000.
uchaguzi huu unajiri tu mara baada ya wanachama wa Majimaji wao kuandamana na kwenda moja kwa moja kwa mkuu wa mkoa kushinikiza viongozi ambao walikuwa madarakani wajiuzuru kwa sababu muda wao ulikuwa umepita. Lakini kutokana na viongozi hao Majimaji kukaidi, basi wanachama hao wao waliamua kuchukua jukumu la moja kwa moja ambalo na kwenda kwa mkuu wa mkoa kwa nana, ambapo mkuu wa mkoa yeye alitoa tamko na kuwataka viongozi wa Majimaji wao waweze kuitisha kikao, lakini waliweza kufanikisha na baadhi ya viongozi waliweza kuzungumza. Lakini nikwambie tu kwamba mwenyekiti ambaye alikuwepo madarakani kwa kipindi kile, Humphrey Milanzi, yeye amesema hahitaji kugombea kwa sababu muda wake umepita.
Nilikuwa nimepanga kwa kipindi hiki nisigombee tena kwenye ngazi ya wenyekiti, nifanye majukumu mengine ambayo yananikabili hapa mbele ya kuendeleza mpira. Tuliingia kidemokrasia kwa kuchaguliwa, hatuwezi kung'ang'ania madaraka. Tumechagua kamati huru ya uchaguzi, wamekwisha tangaziwa, ndio hawa wanaoratibu ile zoezi zima la uchaguzi mpaka watapotangaziwa rasmi uchaguzi ni lini. Kwa hiyo sisi kama na kwa niseme tu, sisi tuna nia dhati kupata viongozi ambao wataitumikia timu ya Majimaji kwa kipindi kinachokuja.
Mtazamaji wa Ruvuma TV, hadi kufikia hapo ndo mwisho wa kipindi chetu cha Energy 120 au nguvu ya 120. Kwa habari hii na nyingine tembelea www.ruvumatv.com au unaweza ukasubscribe YouTube channel yetu ya Ruvuma TV. Naitwa Dita Nyoni wa Ruvuma TV.
Energy 120. Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.